Najua utaelewa tu. Wewe nikueleze kidogo. Moja kati ya ugonjwa mkubwa wa kanisa la Mungu ni uchoyo. Unajua hata tu ukidumu kwenye yale maagano ya kawaida ya kina Ibrahimu na Isaka na Yakobo, hayo maagano tu matatu ya kumtolea Mungu fungu la kumi, ya kumheshimu Mungu, hayo maagano tu matatu ukidumu nayo bila kuwa na agano jingine la kwako la binafsi, tayari wewe sio mtu wa kawaida. Lakini angalia vile kanisa lilivyo, watu walioko kanisani hawana mzigo wowote na sadaka. Hakuna watu wachache sana nyumbani mwa Mungu wanaoweka walio na agano na sadaka. Nataka nikwambie hivi, kama unataka kufanikiwa, rudia maagano ya baba zako. Rudia agano la Ibrahimu, rudia agano la Isaka. Mwambie Mungu, mimi vyovyote utakavyonipa nitakutolea fungu la kumi. Na ukitokea umesahau, unatoa kwa machozi na toba. Watu wengine hatoi fungu la kumi na anajiona sawa sawa tu. Kuna pointi nimeiandika hapa chini kabla sijamaliza, naomba niiseme nisije nikaisahau. Inasema hivi: unaweza kuamua kuwa mtu wa kawaida tu, kwani kuitwa mtu wa nguvu, mtu wa maana au mtu mkuu ni gharama. Unaweza kuamua kubakia kuwa mtu wa kawaida. Huna haja ya kuwa mtu mkuu. Unaweza kubakia kuwa mshirika au muumini wewe. Unaweza kubakia kuwa muumini na ukaishi. Lakini kama unataka kuwa mtu mkuu, kama unataka kuwa mtu ambaye utaweka alama kwenye maisha ya watu na maisha yako, ni lazima ulipe gharama. Na gharama hii lazima ujue siri ya mafanikio yako. Wengine hapa siri za kufanikiwa kwao ni kumtumikia Mungu. Nataka kusikia amina yenye afya. Yaani na huu utumishi wao kwa Mungu ni utumishi maalum tofauti. Yaani kuna watu ili mbingu ziwaridhie lazima wapatikane hekaluni. Kuna watu ambao wakipatikana hekaluni maisha yao yanajaa baraka na kufurika baraka zisizokoma. Mfano nikupe tu mimi mfano wangu. Mimi moja kati ya siri kubwa, maana maagano ni mengi, unaweza kuwa na maagano. Biblia inasema mimi ni Mungu ninayeshika maagano. Maana yake sio agano moja, ni maagano mengi. Moja kati ya siri niliyonayo mimi, acha kumpenda Mungu, ni moja, kutoa. Lakini si kutoa tu, kutoa katika kusaidia wengine. Unajua kuna mtu anaweza akatoa fungu la kumi hata fungu la 50, lakini hataki kumsaidia mtu mwingine. Kuna mtu akiona mtu mwingine amekula hela yake anasikia afya. Kuna mtu ni mama mwenye nyumba, ukivaa kitenge chake kama hujarudishwa kwenu Singida au kule Kilalacha una bahati sana. Ni mama mwenye nyumba aje akute umekula hata kwenye sahani tu. Wewe unakulaga kwenye sahani ya plastiki. Lakini huyo mtu kanisani ana bidii kubwa kweli kweli. Ni